Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Ebana, wasanii wawili ambao walikuwa na bifu sana hapa, anamzungumzia Harmonize pamoja na Baba Levo, wamemaliza tofauti zao. Ebana, narudia tena, Harmonize na Baba Levo kwa sasa ni washikaji wakubwa, it means tayari wameshamaliza tofauti zao. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Nafikiri ulikuwa umekutana na story ikimhusisha msanii Harmonize kumpiga Baba Levo wakiwa kwenye kasino. Na short story ni kwamba kulikuwa na jamaa ambaye alikula kwenye kasino na karibu yake palikuwepo Harmonize pamoja na Baba Levo, lakini kwa maelezo ya Baba Levo inasemekana kama Harmonize alikuwa ameliwa sana kwenye hilo kasino, na mshikaji ambaye alikula akatoa fedha kumpa msanii Baba Levo ili waweze kugawana washikaji ambao wako kwenye ile area. Sasa baada ya Harmonize kuona ule mgao akamkimbilia Baba Levo, alikuwa anataka aweze kuzichukua pesa nyingi kinguvu, na mwisho wa siku Baba Levo design kama akawa nakatazia hivi na Harmonize akampiga Baba Levo. Bana, hiyo story au exclusive interview mbalimbali alikuwa amezifanya Baba Levo kwa Harmonize. Alimpiga, yawezekana alikuwa amelewa au design kama alichanganyikiwa baada ya kuliwa kwenye hilo kasino. Of course Baba Levo aliongea vitu vingi kupitia media mbalimbali akimwambia Harmonize kuwa ameweza kumpiga, lakini yeye hatomrudishia chochote, so akaenda hospitali na vitu kama hivyo, lakini design kama Harmonize hakuongea kitu chochote kuhusiana na hilo sakata. Na of course kitu ambacho nimekinoti kutoka kwa Harmonize ni mtu ambaye hapendi kuongeaongea sana kwenye media endapo panatokea situation tofauti tofauti. Pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vilituacha midomo wazi kwa sababu hatukufahamu kuwa Harmonize alimpiga kweli Baba Levo au situation ilikuwa vipi, ni nani ambaye alianza, lakini Baba Levo alisema Harmonize alimpiga na hakumfanya chochote. Of course ni story ambayo ilitrend sana na nafikiri utakuwa ulikutana nayo. Sasa this time mkurugenzi wa Clouds Media Joseph Kusaga amewakutanisha rasmi Harmonize na kuongea nao kishikaji. Ameongea nao kama familia, ameongea nao kama wasanii na kuwataka wawe peace and love. Of course wao ni vijana ambao wanapambania sanaa yao, basi kusiwe tena na misukosuko kati yao. Nazungumzia Harmonize pamoja na Baba Levo. Of course ni kitu kikubwa ambacho amekifanya mkurugenzi wa Clouds Media Joseph Kusaga kuweza kuwapatanisha Harmonize pamoja na Baba Levo, na of course ameonyesha ukubwa, lakini kila mmoja amekubali kujishusha. Harmonize amejishusha, lakini pia Baba Levo amejishusha kwa heshima ya Joseph Kusaga. Of course tunafahamu Joseph Kusaga ni mtu mzito sana kwa sababu ni mtu ambaye pia anaipigania sanaa kuipeleka kwenye engo fulani. Kwa hiyo mtu kama Harmonize au Baba Levo kuwakutanisha imekuwa pia ni simple kwake, kwa sababu tuliona watu wengi walikaa kimya, hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kumchukua Harmonize pamoja na Baba Levo kwa ajili ya kuwapatanisha, na gumzo lilikuwa kubwa sana huko mtandaoni, attention, kila mmoja anaongea lake. Harmonize anatukanwa, Baba Levo pia anatukanwa kwa mashabiki wake na mashabiki pia wa Harmonize. Bana, mimi na timu yangu tukaona sio mbaya, bora tuweze kukuletea wewe hii updates kama umekutana nayo, na kama haujakutana nayo tumeamua pia kukusanua kupitia Shafii TV kuwa Baba Levo pamoja na Harmonize wako sawa, na of course utakuwa unawaona wakiwa wamekumbatiana, wakiwa wanapiga story, wakiwa wameshikana mikono. All in all ni kumaanisha tu kuwa kuna amani kubwa ambayo imehappen baada ya mkurugenzi wa Clouds Media Joseph Kusaga kuwapatanisha. Bana, mimi sina mengi sana, lakini kama una lolote basi tuandikie maoni yako kwenye comment, it means comment section, na Tutapita nayo moja kwa moja, lakini nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV, lakini pia niwaombe wale wote ambao bado hamja subscribe, it means ni mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unaibonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya pindi ambapo tunaidropisha on time. Lakini hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi sana out muda huu. Till next time, so niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.